Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, kwa wadau ambao wanaonifuatilia kila siku kwenye kazi zangu, nadhani hiki ambacho ninachokionyesha mbele yao wanakijua, ni kazi ambayo tulianza nayo. Hiki kilikuwa ni chumba. Nitoe faida kwa watu ambao wanaanza kunifuatilia leo. Kilikuwa ni chumba ambacho cha kawaida, tukakivunja na tukaotesha chumba kimoja chini ambacho kina choo chake na ni hiko hapo, tukaotesha nguzo. Naweza kusema ni kigorofa fulani cha kuotesha. Na mtu amepata kabisa mahitaji ya ghorofa juu na chini amepata chumba. Kwa sasa hivi chini tushamalizana nako, nadhani unaona dirisha, mlango wapo na mdau ameshapata mpangaji na kuna mtu anaishi. Kwa sasa hivi sisi tunaanza kupandisha juu. Kwa hiyo usikatishe video katikati, ngoja nikuonyeshe juu namna ambavyo tunaendelea na zoezi zima la juu kwa ajili ya kufanya na mambo mengine huko juu. Napanda kwenye ngazi ambayo pia sio rasmi kwa sababu bado ngazi yake haijakuwa kwenye arrangement. Kwa sasa hivi tunatumia mbao hii ya ngazi ya temporary ili kuweza kufika juu. Na juu ni hapa. Hapa ndio juu. Hiki ni chumba kimoja ambacho naweza kusema kina choo tu basi. Choo ni iko hapo sehemu ya tanki. Huu ni mlango wa kutokea uani ambapo mwenyewe atakuwa anatoka kwa huku, ambapo ngazi zitaoteshwa huku. Kwa hiki ni kibaraza cha uani lakini ni kwa juu. Na maana akiingia hapa, hiki ndio chumba chake, dirisha lile pale, dirisha la pili lile pale. Hapa ndio kutakapokuwa kuna choo na mlango hapa utakuwa ni mlango wa barazani. Ina maana hapa ndo atakuwa kwenye balkoni yake, na hizi ni canopy ambazo atazitumia pia kama balcony. Huku kote unapoona atakuwa anatembea kwa ajili ya kufanya utalii wa hichi kigorofa chake, na ndio raha ya ghorofa. Unajua unapokuwa na ghorofa, kwa mfano kama hapa, anaona barabara ile pale, anaona mazingira yote ya majirani na nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo tujitahidi wadau wangu, kila kitu kinawezekana. Vigorofa kama hivi vya kuotesha vinawezekana vizuri sana. Kikubwa ni kufanya arrangement nzuri na kuweza kufahamu ni namna gani ambavyo unaweza kuotesha kimini ghorofa ambacho kitakachokuwa simple na gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo tuko hapa tunahakikisha zoezi linakamilika na halitosimama. Kwa hiyo wadau wangu, muanze kufuatilia hiki cha juu. Kile cha chini nadhani tulishawaonesha mpaka finishing. Kwa hiyo fuatilieni hiki cha juu muweze kuona ni namna gani ambavyo tutakimaliza na kuhusiana na decoration nzima, namna ambavyo tutakavyokipaua. Lakini yote hayo ili uweze kuyapata ni lazima usubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata update zote tutakazokuwa tunapost. Naitwa Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Subscribe kama hauja subscribe.